Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo utenzi. Katika sura hii utasoma na kugani utenzi unaohusu usafi. Utajifunza kuhusu vina, mizani na vituo vya beti. Pia utaeleza mawazo makuu na ujumbe katika utenzi. Kabla ya kuanza kusoma utenzi wetu, za kusoma maswali ya kufikiri. Unahitajika kufikiri. Swali la kwanza, ulishawahi kusoma utenzi wowote? Utenzi huo ulikuwa na ujumbe gani? Na unaelewa nini kuhusu vina na mizani? Baada ya hapo tutakusoma ufahamu na ambayo tutakwamba soma na gani utenzi ufuatao, kisha jibu maswali yatakayofuata. Utenzi wetu unahusu usafi. Utaanza na kwa kusema leo nashika kalamu kusema jambo muhimu la kukazia nidhamu, usafi kuzingatia. Wameshafunza walimu, usafi mada muhimu, bali hii somo gumu nami itaongezea. Usafi huwa ni kinga na maradhi yanozonga. Ni waganga wameloga, walimu wamekazia. Kwanza, usafi wa kinywa ni muhimu kuambiwa, hukinga mengi magonjwa, rihi mbaya kuzuia. Ukiamka asubuhi, kupiga mswaki wai kabla ya stafahi, meno kwa dawa sugua. Unapopiga mswaki, safisha yote mabaki ya chakula yaliyosaki menoni yakagandia. Yasafishe meno sawa, uchafu wote sugua. Kwao mswaki na dawa, meno ya nyuma anzia. Pia ulimi sugua, kisha kinywa sukutua. Watu watakukimbia kwa harufu watoa. Pili, usafi mwilini. Oga, tumia sabuni, dodoki akilikuamua mwilio kusugua. Uchafu haupendezi. Oga, ondoa matuzi, ondoa kutuzi, sehemu zote za ngozi na za siri zitazingatia. Mwili ukiwa nadhifu, viungo huwa kunjufu, naye huwa furahifu, usafi kufurahia. Tatu, safisha usafi wa nguo ni muhimu kwa afyayo. Sabuni ndo kifulio, nguozo kuzifulia. Nguo safi kivutio, nguo chafu kichefuo. Usafi kila uchao ni ada ya kuania. Kijana utapendeza usafi ukitimiza, lakini utachukiza nguo chafu ukivaa. Nne, usafi shuleni. Darasani na vyooni, mazingira ya shuleni yawe nadhifu. Sikia. Fyeka nyasi viwanjani, fagia taka njiani, pawe safi. Bustani za maua pia kuzimwagilia. Vivulini nawe utafurahia. Tano, usafi nyumbani, mimea itachanua. Wazazi wape aueni bafuni, jikoni na chooni. Usafi iwe tabia. Kiwe safi chumba chako, ufue mashuka. Wazazi wape aweni bafuni, jikoni, chooni. Usafi iwe tabia.
Mengi mengi nimezungumza, bali mengi nimesaza. Usafi nimehimiza, muhimu kuzingatia. Usafi kuzingatia ni nidhamu ya murua, wazazi kusaidia ni ya kuiga tabia. Baada ya kuangalia utenzi wetu kwa ufupi kama tulivyoanza kuhusu usafi, ambalo beti la kwanza kwa nasema kwamba leo nashika kalamu kusema jambo muhimu, lazima kuzingatia nidhamu, usafi kuzingatia. Wameshafunza walimu usafi mada muhimu, bali hii somo gumu nami nitaongezea. Na kwamba mwandishi anahimiza kuhusu usafi na kusema kwamba usafi jambo muhimu, japokuwa walimu walikuwa wameshafundisha, lakini yeye anajua kwamba usafi ni jambo gumu na yeye anazidi kukazia kuhusu usafi. Usafi huwa ni kinga ya maradhi yanayozonga. Ni waganga wamelonga, walimu wamekazia. Kwanza, usafi wa kinywa ni muhimu kuambiwa, kukinga mengi magonjwa, harufu mbaya kuzuia. Tunaona kwamba baada ya kwa mwandishi anazidi kukazia kuhusu swala la usafi, katika beti la 4 anasema kwamba kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni usafi wa kinywa. Tunapokuwa tunasafisha vinywa vyetu, atuambia kwamba inaweza kukinga magonjwa na vile vile kuzuia harufu mbaya. Ukiamka asubuhi kupiga mswaki wahi kabla ya staftahi, meno kwa dawa sugua. Unapopiga mswaki safisha yote mabaki ya chakula yaliyosaki menoni kuyagandia. Kwa kwamba katika beti la 5 mwandishi anatuambia kwamba kila unapoamka asubuhi, cha kwanza unatakiwa kuwahi kupiga mswaki kabla ya staftahi. Meno na dawa sugua, uweze kusugua meno kwa kutumia mswaki pamoja na dawa. Na katika beti la 6 anatuambia kwamba unapopiga mswaki safisha yote mabaki ya chakula yaliyosaki meno yakagandia. Katika beti wa 7 tunaambia kwamba safisha meno sawa, uchafu wote sugua kwa mswaki na dawa, meno ya nyuma anzia. Katika beti wa 7 mwandishi anaandika kusema kwamba unapokuwa unasugua meno, anashauri kwamba uanze na meno ya nyuma kuyasafisha kabla ya kuweza kusafisha sehemu zingine. Katika beti wa 8 anatuambia kwamba pia ulimi sugua, kisha kinywa sukutua, watu watakukimbia kama harufu watoa. Katika beti wa 8 pia anatuambia kwamba baada ya kuwa umeshaanza kusugua meno ya nyuma, pia anakushauri uweze kusugua ulimi kisha kusukutua kinywa chako, na anakwambia kwamba watu watakukimbia kama harufu watoa. Katika beti wa 9 anatuambia kwamba pili, usafi wa mwili. Katika beti wa 9 tunaweza kuzungumzia kitu cha pili ambacho ni usafi wa mwili. Na kwamba huku mwanzo tunaweza kuzungumzia usafi wa kinywa na cha pili ni usafi wa mwili. Anatuambia kwamba oga, tumia sabuni, dodoki likwauni, mwilio kusugulia. Uchafu wa upendezi, oga ondoa kutuzi, sehemu zote za ngozi na za siri zingatia. Anatuambia kwamba tunatakiwa kuoga na tuoga kutumia sabuni na pia kutumia dodoki kuweza kujisugulia miili yetu. Na katika beti wa 10 anatuambia kwamba anazidi kutukumbusha kwamba uchafu haupendezi, yatupasa kuoga ili kuweza kuondoa kutuzi, kutu ambazo kwa katika miili yetu, yani akimaanisha uchafu. Sehemu zote za ngozi anatushauri kusafisha na vile vile bila kusahau sehemu za siri, anatuambia tuweze kuzingatia pia sehemu za siri. Mwili ukiwa nadhifu, viungo huwa kunjufu, naye huwa furahifu, usafi kufurahia. Katika beti ya 11 anatuambia kwamba mwili unapokuwa nadhifu, viungo na vyenyewe vinakuwa kunjufu, na pia hata wewe utakuwa furahifu, usafi utaufurahia wewe kama wewe. Katika beti ya 12 anatuambia jambo la tatu ni usafi wa nguo.
Ni muhimu kwa afyayo, sabuni ndo kifulio, nguozo kufulia. Na kama usafi anatuambia katika ubeti wa 12 kuzingatia usafi wa nguo, na kwamba tunapozingatia usafi wa nguo inasaidia katika afya zetu, na vile vile anashauri kwamba tunapokuwa tunafua nguo tuweze kutumia sabuni kuweza kufulia nguo zetu ili ziweze kuwa nadhifu. Ubeti wa 13 anatuambia kwamba nguo safi kivutio, nguo chafu kichefuo, usafi kila uchao ni ada ya kuani. Anatuambia kwamba usafi huwa ni kivutio. Unapokuwa msafi unakuwa kivutio, uchafu ni kichefuchefu au ni kichefuo. Usafi kila uchao ni ada ya kuani. Ubeti wa 14 anatuambia kwamba kijana utapendeza, usafi ukitimiza, lakini utachukiza nguo chafu ukivaa. Mwandishi anaweza kushauri kwamba katika ubeti wa 14 kwamba wewe kama kijana unapokuwa msafi unakuwa unapendeza, lakini utakuwa chukizo unapokuwa unavaa nguo chafu. Katika ubeti wa 15 anatuambia jambo la nne ni usafi shuleni. Darasani na vyooni, mazingira ya shule yawe nadhifu, sikia. Fyeka nyasi viwanjani, fagia taka njiani, pawe safi vivulini, nawe utafurahia. Anatuambia katika usafi wa shuleni, ambao jambo la nne, usafi wa shuleni, tuweze kuzingatia usafi madarasani pamoja na vyooni, bila kusahau mazingira ya shule yawe nadhifu kwa kuweza kufagia viwanja, kuweza kufagia njia na kuweza kufyeka viwanja, kufyeka nyasi viwanjani ili paweze kuwa safi na vivulini. Katika ubeti wa 17 anatuambia kwamba bustani za maua pia kuzingatia. Ubeti wa 18 anatuambia kwamba kitu cha tano anatuambia kwamba usafi nyumbani, wazazi wape ahueni, bafuni, jikoni na chooni, usafi iwe tabia. Mwandishi azidi kutuhimiza kwamba tunapokuwa nyumbani pia usafi wa nyumbani tuweze kuwasaidia wazazi ili kuweza kuwapa ahueni. Vile vile tuzingatie usafi jikoni, bafuni pamoja na chooni. Usafi iwe tabia ambayo unakuwa unafanya mara kwa mara. Ubeti wa 19 anatuambia kwamba ufue kiwe safi chumba chako, ufue mashuka, sasa pia ahueni, bafuni, jikoni, tabia, chooni, usafi iwe tabia. Pia anazidi kushauri kwamba unapokuwa nyumbani pia uzingatie usafi wa chumba chako na uweze kufua mashuka katika chumba chako ili kuwa safi. Ubeti wa 20 unasema kwamba usafi kuzingatia ni nidhamu ya murua, wazazi kusaidia ni ya kuzingatia tabia. Mengi nimezungumza, bali mengi nimesaza, usafi nimehimiza, muhimu kuzingatia. Tunaona katika ubeti wa 21 mwandishi anazidi anamalizia kusema kwamba mengi ameweza kuyazungumzia na mengi amesaza, lakini ana usafi pia ameweza kuhimiza na muhimu kuzingatia. Anaweza kushauri kwamba tuweze kuzingatia usafi kutokana na yale yote ambayo ameweza kuyazungumzia katika utenzi huu. Na baada hapo tuangalia zoezi letu kwa ufupi ambayo tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo, ambapo tunawajibu swali la kwanza kwamba jambo muhimu linalozungumziwa katika utenzi huu ni nini? Swali la pili, ukiamka asubuhi unafanya nini kwanza? Swali la tatu, usipofanya usafi wa kinywa nini kitatokea? Swali la nne, mwandishi anasema kabla ya kula chochote unapaswa kufanya nini? Swali la tano, utenzi huu unasema nguo chafu zina sifa gani? Swali la sita, je, usafi unafanyikaje shuleni? Swali la saba, unapaswa kufanya nini kuhusu kula chochote? Unapaswa kufanya nini? Unapaswa kufanya nini kuhusu chumba chako? Na swali la nane, unadhifu ni nini?
Na swali la tisa ambalo ni la mwisho linatuambia kwamba bustani za maua zisipomwagiliwa nini kitatokea? Na baada ya kufikia hapo, tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni.